Karibu katika sehemu ya pili ya uchambuzi wetu wa hadithi ile iliyopita katika kipindi kilichopita kuhusiana na pombe kuigeuza kuwa ni siki, na leo tunaangalia kwa urefu kidogo kuhusiana na masala ambayo yamemfanya Ibn Hajar kuileta ile hadithi katika mlango wa najisi, kwamba pombe ni najisi ama si najisi. Tumeshaona mashafi wanasema ni najisi, lakini ni amana ilmia, uaminifu wa kielimu kusema na kauli ya wengine ili ufanye mizani upate maalumati. Sasa wakati tunaenda katika mapumziko, tulikuwa tunakupa habari za dawa kidogo kidogo. Mtume aliacha kuijenga Kaaba kwenye misingi ya Ibrahim kwa kuogopea Makureishi wasiseme ovyo. Japokuwa walikuwa wamesilimu wengi baada ya Fathi Maka, lakini bado walikuwa ni wapya wageni katika dini. Kwa hiyo Mtume kwa maslaha hayo akaacha jambo la kuijenga Kaaba kwenye misingi yake. Dalili za wanawachuoni wanaosema kwamba pombe ni najisi, wote wanakubaliana ni haramu, wanakubaliana ni haramu, haifai kuinywa. Lakini ni najisi, siyo najisi? Unaenda kuswali, umepita kwenye mnazi, imekuangukia pombe kiasi. Unaenda kuswali, watu walevi wamegombana huko, wamevunjiana chupa, imekumwagikia bia, swala inakimiwa, ukabadilishe nguo ukafue, au unaweza ukaswali na hayo matone. Ni najisi, sio najisi? Hiyo ndiyo maudhu, sio kwamba inanywewa, ni haramu kuinywa. Sasa baadhi ya maulama wakiwemo Mashafi wanaosema kwamba pombe ni najisi, ambayo hii ndio kauli maarufu, miongoni mwa dalili zao ni hiyo aya ya 91 katika Maida ambayo imetaja pombe na kamari na masanamu na vitu vya kupigia ramli. Mwenyezi Mungu akasema ni rijisun, na rijisu kwa maana ni najisi. Kwa hiyo anasema hapa pombe imeitwa ni rijisu, ni najisi, Allah ameita hivyo. Hiyo ni dalili pia wanaitumia. Lakini dalili ya wazi zaidi ni ile hadithi ambayo tuliiona huko nyuma katika Bulughul Marami, tuliisoma pia katika kutumia vyombo vya wasiokuwa Waislamu. Mtume alipoulizwa kwamba sisi tunakaa na ahlu kitabi, vipi kuhusu matumizi ya vyombo vyao? Kwa hiyo ile riwaya ya Abu Daud ilikuja hivi, riwaya ya Abu Daud katika kitabu al-At'ima, babu fi istimali aniyati ahli alkitabi, pia babu al-akli fi aniyati ahli alkitab, hadithi ya Abi Thalab al-Khushani kwamba annahu sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume akasema, inna nujawiru ahla alkitabi, sisi tupo jirani na watu wa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Wahum yatubukhuna fi qudurihim alkhinzira, wanapika kutumia viungu vyao, wanapikia nguruwe. Wayashrabuna fi aniyatihim alkhamra, na wanakunywa kwenye vyombo vyao, wanakunywa pombe. Mtume akasema, in wajadtum ghairaha, mukipata vyombo vingine, fakulu fiha washrabu, kuleni na kunyweni kutumia vyombo vingine visivyokuwa vya watu hao. Wa in lam tajidu ghairaha, musipopata vingine, faruhudhuha bilma, viosheni na maji, wakulu washrabu, na mule na munywe kutumia vyombo hivyo. Kwa hiyo wanasema huu ni ushahidi tosha kwamba pombe ni najisi, kwa sababu Mtume amesema baada ya kuambiwa hawa wanatumia vyombo vyao kupikia nguruwe na kunywa pombe, Mtume akasema msivitumie, kama mnavyo vingine msivitumie, na mkikosa basi hivi viosheni, ndiyo baadaye muvitumie. Albasam katika Tawdhihul Ahkam anasema waqad istadalla bihadha alhadithi ala najasati alkhamri Alkhattabi kama fi Maalimi Sunani wa Ibn Daqiq al-Idi fi kitabihi Al-Ilmam. Baadhi ya wasomi walioitumia hadithi hii ya Abi Thalaba kama ni ushahidi wa pombe ni najis ni Al-Imamu Al-Khattabi katika Maalimi Sunan amestadili na hadithi hii, pia Ibn Daqiq al-Idi katika Al-Ilmam. Dalili yao nyingine wale wanawachuoni wanaosema pombe ni najis ni hadithi ile ya Anas ambayo ndiyo tulikuwa tunaisherehesha katika kipindi kilichopita. Mtume aliambiwa pombe vipi kuigeuza siki, Mtume akasema hapana, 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 akakataa. Hadithi ambayo imepokea Imam Muslim na Imamu Tirmidhi. Kwa hiyo hiyo pia ni dalili au ni ushahidi wa kwamba pombe ni najis. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu kwa uchache ya dalili. Dalili ya kwanza ni aya ya 91 katika surati Maida. Mwenyezi Mungu ameita pombe na vitu vingine kwamba ni rijis, na rijisu manake ni najis. Pia hadithi ya Abi Thalaba, Mtume alipoulizwa kwamba si tunakaa na Mayahudi na Manasara wanapika nguruwe, wanakunywa pombe kwa kutumia vyombo vyao, tunaweza kuvitumia hivyo vyombo? Mtume akasema mkipata vingine msivitumie, mkikosa viosheni, vitumieni. Pia Mtume ameulizwa kuhusiana na pombe kuigeuza siki, akakataa. Hizi ni baadhi ya dalili za wasomi wengi wakiwemo mashafi wanaosema pombe ni najisi. Ama wale ambao wanasema pombe ni tahira, sio najisi, baadhi ya hoja zao, Ibn Uthaymeen katika Sharh ya Bulughul Marami anasema inna fi sunnati ma yadullu ala tahara laysa binaan ala al-asli wa huwa bara'atu dhimma bal hunaka adilla ijabiyya tadullu ala adami najasati al-khamri dhakarna minha. Anasema Sheikh Uthaymeen, tukiachana na dalili ya msingi kwamba albaraatu al-asliya, kwamba kwanza wanaona zile dalili hazitoshi kuthibitisha unajisi wa pombe, kwa sababu kama aya iliyosema najis imetaja pombe, imetaja vitu vya kamari, masanamu na nini. Kwa hiyo ukisema pombe ni najis kwa kutumia aya ile, unalazimika kusema kwamba pia na vile vijiwe vya kamari au vya kupigia ramli na ile miungu inayoabudu kinyume cha Mungu ni najis, na hilo ni sala ambalo hakuna aliyelisema. Kwa hiyo almuhimu, wao wanasema kwamba hakuna dalili ya kuonesha hivyo, lakini pia wanasema zipo dalili ambazo zinaonesha pombe kwamba sio najisi. Kwa mfano wanasema kwamba anna sahabata arakul khamra fil aswaq. Hii hadithi tutaona mbele kama muda utatutosha katika hadithi ambayo ameitaja Sheikh Albani katika Sahiha, kwamba masahaba ilivyoteremka ile aya ya mwisho ya kukataza pombe, aya 91 katika Maida, walimwaga pombe mitaani. Sasa hoja ni kwamba wa maalumun anna iraqata najasi fi aswaqi almuslimina muharram, inajulikana kwamba kumwaga pombe, kumwaga najis kwenye maeneo ya Waislamu ni haramu. Bali Mtume amesema ittaqul lainaini, ogopeni mambo mawili ambayo yanaleta laana kwa mtu. Alladhi yatakhalla ala tariqi nnas au dhillihim, ni yule ambaye mwenye laana hiyo ni yule ambaye anajisaidia kwenye njia wanayopitumia watu au kwenye kivuli cha watu. Kwa hiyo kama Uislamu umekataza kujisaidia kwenye njia au kwenye kivuli kwa sababu utawaudhi watu, maana yake najisi uwezi ukaimwaga ovyo. Sasa maswahaba wanalifahamu hili na pombe wakaimwaga kila eneo. Hii ni dalili kwamba pombe sio najisi, japokuwa ni uchafu lakini sio najisi. Ingekuwa ni najisi na Mtume kashawakataza laana ya kumwaga najisi kwenye maeneo ya watu, wasingemwaga masokoni. Hiyo ni hoja ambayo inatumika pia. Pia wanasema hoja nyingine, lamma hurrimat lam yaamuri nabii sallallahu alayhi wasallam bighasli alawani minha. Wanasema pombe ilivyoharamishwa Mtume hakutoa amri ya kuosha vyombo. Walau tanajasat bitakhrimi la wajaba ghaslu alawani minha. Pombe ingekuwa ni najisi kwa sababu imeharamishwa, basi moja kwa moja ingetoka amri pia ya kuosha vyombo kama ambavyo Mtume alivyoamrisha kuosha vyombo ambavyo imepikiwa nyama ya ngamia, punda tunaoishi nao nyumbani, alhumuru alahaliya. Mtume alivyoharamisha matumizi ya nyama za punda ambao watu wanaishi nao majumbani, pia alitoa amri ya kuvunja vile vyombo, kuviosha na kuvivunja na vitu kama hivyo katika Khaibar. Hadithi inafahamika, ipo katika Bukhari na Muslim. Kwa hiyo pombe nayo ingekuwa ni najis baada ya kuharamishwa, Mtume angetoa amri ya kuosha vile vyombo kama alivyotoa katika kuosha vyombo vilivyopikiwa nyama ya punda ambao wapo na wanadamu majumbani. Hoja ya tatu wanasema wanaosema kwamba pombe sio najis, wanasema kwamba qissatu sahibi rawiya alladhi ahadaha ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam baada an hurrimat alkhamru faqala ama alimti annaha hurrimat. Kuna mwanamama mmoja alimpelekea zawadi ya Mtume pombe. Yeye hakujua kama pombe imeharamishwa. Alichukua chombo chake amejaza pombe akampelekea Mtume kama zawadi. Mtume alimuuliza, ama alimti annaha hurrimat, Hivi ufahamu kwamba pombe imeshaharamishwa? Yule mwanamke Mtume fafataha afwaha rawiya thumma araka alkhamra, Mtume alifungua midomo ya kile chombo na akamwaga ile pombe. Walam yaamuri nabii sallallahu alayhi wasallam bighasli rawiya min alkhamri, wala Mtume hakutoa amri ya kukiosha kile chombo. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vipengele ambavyo Sheikh Uthaymeen amevitoa kama ni hoja za wale wanaosema kama pombe sio najis. Na hichi kisa cha huyu mwanamke kipo katika Sahih Muslim hadithi ya 1579. Sheikh Albani vile vile katika Sahiha ametoa hoja zinazofanana na hizo. Hoja zake takriban zinafanana na hizo. Baada ya maswahaba kumwaga pombe Madina, Sheikh Albani akasema katika hadithi kuna faida kwamba ila anna al-khamra tahira ma tahrimiha, pombe ni tahara pamoja na kuwa imefanyaje, imeharamishwa, lakini ni tahara. Na akawataja wasomi wakubwa wanaosema hivyo. Maanake mtu akwambia Imam Shafi unampinga, hapana. Kwa mfano Rabi'atu Ra'i, Laith ibn Sa'id na wengine wengi, Rabi'atu Ra'i, Al-Laith ibn Sa'id na wengine. Sheikh Albani katika As-Sahiha hadithi ya 2348 utakuta maelezo yake marefu. Kwa hiyo tunachoshauri kwamba tukae nayo mbali. Kama unaweza kuitoharisha nguo iliyoangukia pombe, ni vizuri kujiondoa katika shubha. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammad. Endelea kujifunza dini yako, uyafahamu mambo mengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إلهي إلهي وخلاقي، إلهي.